Hiyo njaa unayoipitia hiyo sio njaa. Kuna watu walikutana na njaa. Hayo masimango mpendwa unayokutana nayo sio masimango. Muulize Hana masimango aliyokutana nayo kwa mke mwenzake. Ulizia Biblia ikwambie, ulizia. Na ndio maana Yeremia anakuambia hivi, ukitaka kujua, Yeremia 6 mstari wa 16. Nafungia hapo.
Yeremia 6 16, Biblia imeandikwa hivi.
16. Inasemaje?
Mwenyezi Mungu asema hivi.
Asemaje?
Simameni katika njia pana mtazame.
Simameni katika njia pana, njia kuu. Halafu
ulizeni mjue juu ya matukio ya zamani.
Ulizeni mapito ya zamani.
Tafuteni mahali ilipo njia nzuri.
Tafuta mahali ambapo kuna njia nzuri.
Muifuate.
Muifuate.
Nanyi mtapumzisha nafsi zenu.
Nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu.
Lakini wao wakasema.
Wao wakasemaje?
Hatutafuata njia hiyo.
Hatutafuata. Ukisoma Biblia hiyo hii ya kisasa, ukisoma hiyo nyingine utaelewa vizuri. Hauwezi ukawa na imani hujamuuliza Yakobo, hivi wewe Yakobo ulifanyaje? Huwezi ukawa na imani hujamuulize Ibrahimu ulifanyaje? Hauwezi ukawa na imani haujamuuliza Isaka ulifanyaje? Huwezi ukawa na imani mpendwa hujamuuliza Esau ulifanyaje? Hauwezi ukawa na imani hujamuuliza Yesu ulipasuaje? Hauwezi ukawa na imani mpendwa hujauliza wana wa Israeli walipitaje kwenye bahari ya Shamu? Hauwezi ukawa na imani mpendwa haujamuuliza Daniel katika tundu la simba. Hauwezi ukawa na imani mpendwa haujamuuliza Abednego, Meshaki ndani ya tundu na ndani ya moto. Lazima tuulize. Ninaye rafiki, ndio tunafungia hapo. Jamani, vipindi vinaendelea. Leo tumeanza hivi, kesho tutaendelea na vinginevyo. Haleluya.